Joto la kisiasa Ukambani ambalo limezidi kuchacha likichochewa na chaguzi ndogo lingali linapanda. Siku chache tu baada ya gavana wa Makueni:Profesa Kivutha Kibwana kurejea chama chake cha Muungano kutoka Wiper kwa misingi kwamba anakandamizwa na kinara Kalonzo Musyoka, hayakomei hapo.
Kwa Mheshimiwa Kalonzo, hili ni jambo amefanya la ni jambo sio nzuri amefanya, anafanya na akubali Muungano iwe na candidate, Wiper iwe na candidate, New Democrat, Ukweli, vyama vyote.
Kulingana na Kibwana, Kalonzo anahitilafiana na azma ya wawaniaji wa chama cha Muungano katika zoezi hilo, akidai aliyekuwa mgombea wa Muungano alifichwa ili kukosa kurejesha karatasi za kuidhinishwa na IEBC kuwania kiti hicho, hatua iliyosababisha chama cha Muungano kufika mahakamani na kutaka kupewa muda zaidi kuwasilishwa mgombea mwingine.
Watu washindane vilivyo na mahali pote Kenya bila mtu kutaka kutumia iwe ni koti, iwe ni nini, iwe ni pesa, iwe ni nini. Ndio demokrasia iwe ni nzuri.
Wakati huo huo, Kibwana amemtaka Kalonzo kuacha kueneza propaganda kuwa mgombea wa Wiper tayari alikuwa amepata baraka za Rais Uhuru Kenyatta kuwania kiti hicho, akisema rais hafai kuingizwa katika siasa hizo.
Candidate wa Wiper katika ward ati ni candidate wa president. President hawezi kushughulika na ward. Hiyo sio jambo linawezekana. Kwa hivyo ni kitu cha maana tudumishe demokrasia. Wale wote wanataka kuwania kiti wakubaliwe wafanye hivyo.
Matamshi ya Kibwana yanajiri siku chache baada yake kutangaza kugura Wiper kutetea kiti chake cha ugavana kwa hatamu ya pili.